أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق. والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى، أولى لك فأولى، أولى لك فأولى، ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea katika tafsiri ya Qur'ani, Suratu Ra'd, tukiwa mwisho katika sura hii. Ilivyo Qur'ani ni maneno matukufu ya Allah na utukufu wake ni endelevu ila qiyami saa. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie na sisi kuwa miongoni mwa hao watukufu na wale waliokuwa majasiri na mashupavu wasioyumba wakumbishwa katika ulimwengu huu. Allah tujalie kuwa miongoni mwa hao. Tulianza katika ukurasa wa tafsiri yetu hii Al-Mukhtasar fi Tafsir al-Qur'ani, ukurasa 254. Tulianza mpaka tukaishia aya nambari 29, 39. Lakini inshallah tutaianza leo tangu aya nambari 35 mpaka biidhnillahi tabaraka wa taala tutakwenda mpaka mwisho wa sura hii. Katika aya nne za mwanzo au tano tutakwenda kwa haraka kidogo pasina kuganda sana, lakini aya zilizobakia za mwisho ambazo ndio lengo letu leo, hapo ndipo tutakapoenda kidogo, tutapunguza mwendo. Hii yote ni kwa faida ya wale ambao pengine wiki ile tuliyokuwa tumesoma hawakuwepo, lakini hata wale ambao walikuwepo kuongeza zaidi, kwa sababu Qur'ani haichakai kuirejea. Kila ukirejea shekhe, basi yale maana inakuja nyingine zaidi, ufahamu mwingine zaidi, unazidi zaidi, imani yako inapanda zaidi, yani nguvu yako ya kumwamini Mungu inakuwa kubwa zaidi kila ukirejea Qur'an. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ndio sifa, kila ukisomewa aya zake Allah basi imani inaongezeka.
Allah anasema katika aya 35 akimliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama juu ya vitimbi ambavyo amekuwa akifanyiwa na makufar wa Kikureishi wakati huo na jamii iliyowazunguka wakati huo, wakimtaka afanye mambo ambayo yapo kinyume na maumbile ya kibinadamu, lakini wanamlazimisha ili waamini, na wakati si kweli, ni usumbufu tu walikuwa wakimfanyia na kumkosha tamaa katika kazi kubwa ya dawa wanayoifanya. Lakini Allah tabaraka wa taala anaonesha kumliwaza yeye, lakini na pia kumthibitishia hayo wanayofanya hao, iwapo wataendelea hivyo na wasirejee kwangu, basi mwisho wao utakuwa ni huu, na wale waliokusapoti wewe, waliokukubali wewe, nao mwisho wao utakuwa huu. Anaanza Allah kwa kusema tena, anazungumzia kitu ambacho ni ajibu, hakimu katika fikra mwanadamu wala uwezo wa kibinadamu, yani angalau ile kutafakari tu kwamba inawezekana hilo halimu, ndo analoambiwa. Anaambiwa mithlul jannati, sifa ya pepo, namna ilivyo pepo, allati ambayo uida almuttaquna, ambao wameahidiwa wacha Mungu, tajri min tahtiha al-anhar, pepo hiyo chini yake inapita mito mingi ya aina tofauti tofauti, ukuluha daimun, tena matunda yake au kinacholiwa katika pepo hiyo ni cha milele. Haiwezekani ukala leo kesho usikipate tena, yani ni milele, hakiondoki. Katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu akizungumzia pepo, namna ilivyo pepo, Mtume anasema siku alimuona akionekana kurudi nyuma, vipi? Anasema nimeoneshwa pepo na nikaoneshwa mkungu wa ndizi. Lau ningeuchukua mkungu ule nikakuleteni nyinyi, basi mngekula mpaka dunia inamalizika, msingeisha mkungu wa ndizi. Kuonesha namna matunda yalivyo huko na wingi wake, hayatindiki. Hadithi nyingine, unachukua tunda, ile sehemu uliyochukua tunda ukichomoa tu na katunda jingine muda ule ule, sio tena pachukue msimu mwingine, la, muda ule ule tunda jingine linakaa. Kwa ni neema za milele, ukuluha daimun wa dhilluha, na vivuli vyake hakiondoki kivuli. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, hawaoni humo joto wala haoni baridi ya kuwatesa, ni raha tu kwenda mbele. Tilka uqba alladhina taqaw, anasema huo ndo mwisho wale ambao wamemcha Allah tabaraka wa taala. Huo ndo mwisho na pahala atakapofikia wale waliomcha Allah tabaraka wa taala. Wa uqba alkafirina an-nar, na mwisho wa makafiri ni moto. Pahala ambapo makafiri watafikia ni motoni, hakuna pahala pengine. Sifatul jannati allati wa'ada Allahu biha almuttaqina lahu bimtithali awamiri wa jinabi nawahihi, sifa ya pepo ambayo Allah ameahidi Allah kwa pepo hiyo kwa kuahidi wacha Mungu ni kwa sababu ya kutekeleza maagizo yake na kujiepusha na makatazo ambayo Allah amewakataza, wakawa wanafanya hivyo. Pepo hiyo annaha tajri min tahti al-anhar, tajri min tahti kusuriha washjariha al-anhar, inapita chini ya majumba yake na miti yake mito. Thimaruha daima, matunda yake ni ya milele. La tanqatu, matunda yake hayatindiki, yako muda wote. Aksa thimari dunia, kinyume na matunda ya duniani hapa. Wadhilluha daimun la yazulu, na kivuli chake ni cha milele wala kiwezi kuondoka huko peponi. Wala yataqallasu tilka hiya, wala yataqallas, hakiondoki. La yazulu kwa maana hakiondoki, wala yataqallas, wala hakipungui, kipo kama kilivyo milele, hakihiliki. Qalusat, hakihiliki, hakiteketei, kipo. Tilka hiya aqibatu alladhina taqullaha, hayo ndo, huo ndo mwisho wale ambao wamemcha Allah tabaraka wa taala, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza yale maagizo yake, maamrisho yake, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa aqibatul kafirina annara, na mwisho makafiri ni moto wa jahannam. Fanayadhu billahi min dhalika. Yadkhulunaha, wataingia katika moto huo, makithina fiha abada, na watakaa katika moto huo milele. Hiyo ndo hali halisi analiwazwa Mtume salama na wale wote wanaomfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya inayofuata Allah tabaraka wa taala anaeleza Namna walivyo waliopewa kitabu kabla yako, miongoni mwao wamebakia na maelekezo yale yale pasina kupindisha, na ambacho wewe umeteremshiwa na kisapoti kwa sababu kinaungana na vile ambavyo wanavyo, na wako ambao wanakataa, si kwa sababu kwamba hiyo si haki, hapana. Yaliyokuja kwenye Qur'ani yanapingana yale ambao wao wameyasilisha kwenye vitabu vyao, kwa hiyo yanakwenda kinyume na matamanio yao. Kwa hiyo wamekataa kwa misingi hiyo, si kwamba wamekataa kwamba si kweli. Allah anasema walladhina atainahumul kitaba, wale ambao tuliowapa kitabu, yani Taurati na Injili kabla yako wewe, yafurahuna bima unzila ilaika, wanafurahi sana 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 kwa kile ambacho wewe umeteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minal ahzabi man yunkiru ba'dahu, na kundi miongoni mwao wako ambao wanapinga baadhi yake, yale yote ambayo hayaendani na matamanio yao wanayapinga. Kwa maana hiyo hawaafikiani na wewe na uliokuja nayo, hawataki. Qul innama umirtu an a'budu Allaha wala ushrika bi, sema kuambia hao, mimi si vinginevyo nimeamrishwa mimi nimwabudu Allah peke yake na wala nisimshirikishe. Kwa hivyo nyinyi mmetengeneza mazingira ya kwamba nyinyi muabudiwe, mfuatwe nyinyi, mtiwe nyinyi badala ya Mungu wa kweli, kwa kuweka ambayo sio sahihi kwenye vitabu hivyo ili yaendane na nyinyi mnavyotaka nyinyi. Sasa mimi sivyo kabisa, nimeamrishwa mimi ni mwabudu Allah peke yake wala nisimshirikishe na chochote kile. Ilaihi ad'u, kwake yeye tu Allah mimi ndiyo naita, nalingania na waita watu waje kwake. Ilaihi ad'u, kwake yeye Allah mimi ndio nalingania, naita watu na wakomvizi watu waende kwake Mungu. Basi ina maana kwenu nyinyi mnaita watu waje kwenye itikadi zenu, wakufuateni nyinyi wakubwa, wasimfuate Mola mtukufu. Mimi sivyo hivyo. Ilaihi ad'u, kwake Allah mimi ndo nalingania, wa ilaihi maabe, na kwake Allah ndiyo marejeo, ndiyo makimbilio, hakuna pala pengine ila kwake Allah tabaraka wa taala. Walladhina atainahum at-taurata, wale ambao tumewapa kitabu cha Taurat. Walladhina atainahum at-taurata min al-yahudi, miongoni mwa Yahudi. Walladhina atainahum al-injil min an-nasara yafrahuna bima unzila ilayka ayuha ar-rasul, wanafurahia sana kile ambacho kwa kweli kimeteremshwa ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limuwafaqatihi li baadhi ma anzala ma unzila alaihim, kwa sababu ya kwenda sambamba na baadhi yale ambayo imeteremshwa kwa wao. Wa min tawaifi al-yahudi wan nasara, na wako kundi miongoni mwa Mayahudi na Manasara, mayunkiru ba'dha ma unzila ilayka, wako ambao wanakanusha yale ambayo baadhi yale ambayo kwa kweli imeteremshwa wanakanusha. Mimma la yattafiku ma ahwaihim, yale ambayo hayaendani sambamba na matamanio yao. Au mimma yasifuhum bitabdil au tahrif, au yale ambayo wanaeleza yasifuhum, yanaelezea wao bitabdil, kwamba wamebadilisha, wa tahrifi, na wamepotosha. Au qul lahum, sema kuambia wao, ayuha rasul, ewe mtume, innama amarani llahu, hakika si vinginevyo ameniamuru mimi Allah tabaraka wa taala, an a'budahu wahdah, nimwabudu yeye peke yake, wala ushirika bihi ghaira, na wala mimi nisimshirikishe Allah na mwingine yote asiyekuwa yeye. Yani kabisa nisithubutu kumshirikisha yeye Allah na mwingine yote asiyekuwa yeye. Ilaihi wahdahu ad'u, kwake yeye peke yake mimi ndo nalingania, naita watu, wala adu ghairahu, silinganii kwa mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Wa ilaihi wahdahu marji'i, kwake yeye Allah peke yake ndio marejeo yangu. Wa bihadha jaat at-Taurat wal Injil, hii fikra hii naieleza kwamba kwake yeye tu ndiyo tumetakiwa tumwabudu na tulinganie kwake yeye tu, si kwa mwingine yote. Haya ndio mafundisho ya asili yaliyokuja kwenye Taurati na kwenye Injili. Wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala waqi. Wakadhalika, Kama tulivyoteremsha vitabu vilivyotangulia kabla ya wewe kuteremsha Qur'ani, wakadhalika kama tulivyoteremsha vitabu hapo awali kwa mitume waliopita kabla yako, anzalnahu hukman arabiyya. Sasa sisi tumeteremsha hii Qur'ani, imesifiwa hapa kwa sifa kubwa mbili, hukman kwenye malengo, lakini pia imesifiwa katika muundo wake. Hukman, tumeteremsha Qur'ani hali ya kuwa ni hukman, ni hakiman, inayotoa ufafanuzi baina ya haki na batil, kwamba hii ni haki na hii ni batil. Qur'ani ndiyo inatoa ufumbuzi wa yote. Acha Taurati iliyopotoshwa, acha Injili, acha Zaburi, vyote acha huko, njoo kwenye Qur'ani kwa sababu ni hukman, ni kitabu ambacho kinachosimamia haki, kinaonesha haki ni hii na batil ni hii. Ndio sifa ya Qur'an, hukman ay hakima, kitabu tawala, simamizi, chenye kuhukumu na kuongoza. Ndio sifa ya Qur'ani. Ukitaka mwongozo urudi kwenye Qur'ani. Anasema Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu arda, man arada mu'nisan fallahu yakfihi, anataka wa kumliwaza amuondoshe huzuni, aishi katika dunia hii katika hali nzuri na ya salama, Allahu yakfihi, Allah anamtosha, fallahu yakfihi. Wa man arada hujjatan, anayetaka hoja hasa atulie, asiyumbe kwenye msimamo aliokuwa nao, fal Qur'anu yakfihi, Qur'ani inamtosha. Qur'ani ni hoja, hukman. Wakadhalika anzalnahu hukman, sifa nyingine arabia. Qur'ani hii ambayo imekuja kutoa mwongozo sahihi na kuthibitisha hichi ndicho na hichi sicho, imeteremshwa kwa lugha fasaha kuliko lugha zote duniani. Lugha ya Kiarabu ni lugha teule yenye ufasaha mkubwa sana. Ndiyo lugha hiyo imeteremshwa Qur'ani. Yeyote yule asiyethamini lugha ya Kiarabu hajathamini maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, hajamthamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajathamini dini yake tukufu, hajamthamini Mola Allah tabaraka wa taala. Ndio maana katika kitu ambacho kimepigwa vita mwanzo mwanzo kabisa katika kila nchi ambayo imefikiwa na kitu hicho ni lugha ya Kiarabu. Kiarabu ni lugha ambayo imepigwa sana vita katika Afrika. Nchi zote ambazo zimeathiriwa na lugha hii kwa asilimia kubwa zimekuwa zikipigwa vita sana, zikidhalilishwa sana. Wenyewe wanasema, miongoni mwa nchi ambazo wanazungumza, wanasema Sudan is a source of Arabizing and Islamization in Africa. Baada ukiacha Misri, wanasema Sudani, wanasema wenyewe kwamba Sudani ndio msingi na chimbuko la kuenea Kiarabu katika Afrika. Source of Arabizing and Islamization in Africa. Na Uislamu kutawala kuenea Afrika, basi Sudani ni source. Wameliona hilo. Ndio maana vita katika nchi kama hizo haishi. Choko choko na fitna haziishi, ili kuharibu ule mwelekeo tu basi. Wewe sio thamini Kiarabu, sio unaona kina umuhimu wanakifanyia vita. Wewe huna habari hata kabisa, umelala, huna wasiwasi wote. Allah anasifu hukman arabiyya wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi. Sasa ikiwa Qur'ani ndivyo hivyo ilivyo, ndivyo hivyo, ni kitabu sahihi, hakiman, mwongozo ndio huu, hakuna pengine. La mubaddila likalimatihi, hakuna wa kubadilisha, hakuna. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo. Sasa iwapo wewe Muhammad, linafridh ala sabili ifradh, sio kwamba mtume atakwenda hivyo, la, wala inittaba'ta, iwapo wewe utafuata ahwaahum, matamanio yao, yale mambo ambayo wao wameyafanya kinyume na mwongozo wa Qur'ani, Baada ma jaaka min alilmi, baada kuja elimu hii iliyokuwa ndani ya Qur'ani ambayo ni hakim. Ma laka min Allahi, wewe hauna kutoka kwa Allah tabaraka wa taala min waliyin wala waqi, huna waliyin muinun, mtu atakayekusaidia wewe, atakayekuwa karibu na wewe akakusaidia kwa mashaka ambayo wewe yamekukuta, hautokuwa na mtu aina hiyo. Wala waqin, wala hautokuwa na mtu wa kukukinga yasikukute mabalaa. Huna wa kukuondoshea, huna wa kukinga yasikukute, huna. Kauli hii anaambiwa Nabii Muhammad sallama, kwake yeye ni hasha, hashahu, haiwezekani akafanya hivi yeye hata siku moja. Mimi na wewe ndio tunaambiwa, ukiacha maelekezo ndani ya Qur'ani ukafuata fikra na matamanio ya hao sio kwa Waislamu au ambao wanafuata sheria ambazo si za Mungu, ukawafuata kule ukaacha haya, yatakayekukuta usimtafute mwizi wala mchawi, na hutopata msaada wa aina yote. Ikiwa Allah atakuachia wewe, nani mwingine atakaye kunusuru? Hakuna hata siku moja. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo Allah anazungumza kwa lugha zito kama hii. Mimi na wewe tukiachana na Qur'ani tukafuata ya watu duniani, basi atakayetukuta tusimtafute mtu, sisi wenyewe, na hatupata msaidizi, hatupata mtetezi, hatupata mtu akutukinga yasitukute mabalaa, hakuna. Ili tukingwe, tusaidiwe, tutetewe, basi lazima sisi tukubaliane na lile ambalo kaja nalo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bas, hakuna njia nyingine. Anasema wa mithlu inzalina alkutuba asabiqa, kama tulivyoteremsha vitabu vilivyotangulia, bi alsinati aqwamia, kwa lugha ya watu wake. Anzalna alayka ayuha rasul alqur'ana qawlan faslan, tuteremsha wewe Muhammad Qur'ani tena kauli faslan, yenye kupambanua, mubayyinan lilhaqi arabia, inaibainisha haki tena imekuja kwa lugha ya Kiarabu fasaha. Ili uisome Qur'ani, soma kwa lugha ya Kiarabu. Wala inittabata ayuha rasul, na iwapo wewe Muhammad utafuata ahwa alkitabi, matamanio ya watu wa kitabu, fi musawamatihim laka, kwa sababu ya wao kukushawishi wewe, kukomvizi wewe. Neno musawama, mara nyingi mfanyabiashara baina ya mnunuaji na muuzaji, yule mnunuaji akienda kwa mfanyabiashara, kitu hichi bei gani? Kiasi kadhaa. Ile lugha anayetumia yule mnunuzi kwa yule muuzaji, bila shaka anajaribu kumpa lugha laini, kumkomvizi, kumtongoza kwa maneno mazuri na kumuomba ampunguzie bei at least aweze kununua ile bidhaa. Ndio Waarabu wanatumia sawama. Hiyo hiyo ametumia hapa musawama katika tafsiri, katika sherehe yetu. Kwa maana hiyo lugha wanaitumia kukumvizi wewe, kukushawishi wewe, ule ushawishi wao kwako wewe, ili bihadhfi ma la yattafiku ma ahwaihim, ili wewe uondoshe yale ambayo hayaendani na matamanio yao, hayafikiani na matamanio yao, wanataka ufanye hivyo wewe. Baada ma jaaka min alilmi, baada ya kujua na taaluma ilmu kwenye Qur'ani tukufu, alladhi allamaka Allahu iya, elimu ambayo Allah amekufundisha elimu hiyo yeye. Falaysa laka min Allahi waliyun yatawalla amraka, hauna wewe kutoka kwa Allah waliyun, msaidizi, mtetezi atakayesimamia jambo lako. Wayansuraka ala adaika, na akunusuru kwa maadui zako. Walaysa laka mani'un yamnauka min adhabihi, hakuna wa kuzuia ambaye atakuzuia wewe na adhabu zake Allah tabaraka wa taala, hakuna. Ikiwa hivyo basi wewe umeangamia, huna njia, hauna. Walaqad arsalna rusulan min qablika waj'alna lahum azwajan wa dhurriya wama kana rasuli an ya'tiya biayatin illa biidhnillahi likulli ajalin kitab. Walaqad arsalna rusulan min qablika, ewe Muhammad, anaendelea kuliwaza, maana katika mambo aliyosema, mali hadha rasuli Yaakulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Vipi mtume anakula chakula na kwenda sokoni? Wengine wanasema anaoa wanawake tena zaidi ya mmoja. Vipi mtume gani? Vipi mtume ana mazingira kama haya? Sasa naambiwa sisi tumetuma kabla yako mitume wengi tu, si mmoja, wengi. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na hao mitume hao tukawajalia, tukawapa wake na watoto. Tumewazalia wake na pia wadhuria na watoto, na walikuwa na wake zaidi ya wewe, walimiliki wake wengi kuliko wewe. Wewe umefika ngapi? Kwani hawasomi katika vitabu vyao? Haoni katika historia yao? Mitume walikuwa na wake wangapi? Nabii Suleiman na mfano wake walikuwa na wake wangapi? Wa makana rasulin, na haiwi kwa mtume yote, an yatia biaya, alete muujiza wote uliokuwa kinyume na maumbile ya mwanadamu, illa biidhnillahi, isipokuwa huo utakuja kwa idhini ya Allah. Allah akitaka utakuja, lakini si kwa mtume kama yeye. Yeye hana mamlaka hayo, kazi yake moja tu kufikisha aliyopewa na Allah, lakini muujiza si kazi yake yeye, ila hawezi kuleta mtume yote ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa asije akaabudiwa mtume eti kwa kuwa ameleta muujiza, la, kama walivyomwabudia Isa ibn Maryam wakamwona ni mwana wa Mungu, kwamba ni Mungu eti kwa sababu anafanya mambo ambayo hayafanyi mwanadamu, mambo ya kiungu haya. Ule ni muujiza Allah amempa, nyinyi muamini kama mtume wa Mungu huyo, lakini wakamfanya kama ni Mungu. Sasa ile kwamba muujiza wote ambao mtume analetewa akakuleta kwako, si yeye, ni kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo nyinyi msimuone huyo ana uwezo huo, anacholetewa ili nyinyi muamini kwamba huyo katumwa na Mungu. Likulli ajalin kitab, kila muda una wakati wake maalum ambao umewekewa. Likulli ajalin kitab, kila muda una wakati wake maalum uliowekewa. Kwa ukifika hakuna kucheleweshwa wala kuakhirishwa wala kutangulizwa, hakuna. Walaqad arsalna rusulan min qablika ayuha rasul, tumepeleka mitume kabla yako wewe mjumbe wa Allah. Min albashari, miongoni mwa binadamu. Falasta bid'an min ar-rusuli, wewe si mzushi, si kiroja katika mitume, si ndo kwanza mtu mpya. Waja'alna lahum azwajan, tukafanya wao wanawake. Waja'alna lahum auladan kasairi albashari, tukafanya wao wana watoto kama walivyokuwa binadamu wengine. Walam naj'alhum malaika, hatukuwafanya wao ni malaika. La yatazawajuna, wasioa, wala yunjibuna, wala hawazai. Wa anta min haulai rusuli, na wewe ni miongoni mwa hawa mitume. Alladhina, ambao hum basharun, ni viumbe wanadamu, yatazawajuna, wanaoa, wayunjibuna, na wanazaa. Falimadha yaajabu almushrikuna min kaunika kadhalika, kwa nini wanastaajabu wa washirikina eti kuwa wewe hivyo kwamba ni mtume kama wao? Vipi washangae? Wala yasihu lirasulin an yatia min indihi biaya, haisi sahihi kwa mtume yeye kama yeye kuleta muujiza, ila in adhna Allahu bitiyani biha, ikiwa Allah atamruhusu atamuidhinisha kuleta muujiza huo, sawa. Likulli amrin qadahu Allahu, kila jambo ambalo Allah ameliamua, kitabun, lina muda wake maalum. Dhakara fihi dhalika, ametaja ndani yake. Dhakara fihi dhalika, kataja ndani katika kitabu hicho kataja. Wa ajalun la yataqaddamu wala yataakhar, na muda hawezi kutangulia wala kuchelewesha wala kuchelewa, ukifika na umfika. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitaba. Allah tabaraka wa taala, yamhu Allahu, anafuta Allah tabaraka wa taala, ma yashau, ma yashau, ayatakayo. Yamhu Allahu ma yashau, Allah anafuta yatakayo, wa yuthbit, na anayathibitisha ayatakayo. Wau hafla atfu, yamhu ma yasha wa yuthbitu ma yasha, na anayathibitisha atakayo yeye Allah tabaraka wa taala. Wako waliosema ya khair ya shari tu ndo anayafuta, wengine wakasema ya khair na ya shari pamoja, lakini kauli yenye nguvu inaonekana yote ya khair na ya shari, ma inaonyesha umum yote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tayari na huwezi kuwa anafuta isipokuwa lilikuwepo, yalikuwa katika ilmu yake, imekadiriwa, yapo, lakini Allah anayafuta lihikmatin baligha, Kwa hekima kubwa sana. Hii shari kwako inaondoshwa, hii ni kheri lakini itakuja kuwa shari kwako, anaondosha, huipati tena, anaiondosha, anaifuta, na anathibitisha kuwepo, ikiwa ni kheri au ni shari, kwa hekima. Wakati mwingine unaona wale utakuletewa shari, ukaona shari kweli kweli, kumbe ndio njia ya kufanya ukae sawa zaidi. Na tukasema katika nukta kama hii tulelewe kwamba tumepewa nafasi kubwa ikiwa kuna mazingira haya. Kwa hiyo inaafikiana na maombi ambayo sisi tunatakiwa tuyaombe, kwa sababu tunaambiwa maombi siku zote ndiye anayeondosha kadari. Sasa misingi ndio kama hii, Allah anafuta anayetaka na anaondosha anayetaka. Kwa maana hiyo yeye Allah haulizwi katika hilo. Kwa mimi na wewe tunapaswa sasa kutumia fursa hii kuomba sana Allah. Hatujui sisi mwisho wetu ni upi, tutasibiwa na yepi, hatujui. Lakini Allah muombe katika maisha yako yote, muda wako wote, muombe sana Allah. Dua ndo msingi wa ibada, dua ndo kilele cha kuonyesha wewe ni nani, mtumishi nani katika ardhi hii. Ndio maana akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina, wanaojivuna na kunima mimi wataingia katika moto jahannama kwa madhalili. Kwa hiyo tumuombe sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiye ambaye anayefuta na anathibitisha. Wa indahu ummul kitab, na yeye ndiye ambaye mwenye asili ya kitabu. Ummu maana asli, ummul qura, asili ya miji, miji yote chimbuko ndo pale. Kwa hiyo ummul kitaba, asili ya kitabu kwa naye Allah. Kwa hiyo mambo yote na yeye huko. Yuzilu Allahu ma yashau izalatahu min khairin au sharrin, Allah anaondosha anataka ya khairi au ya shari, au saada au shaqa, wema au ubaya, ovu, wa khairia na mengineyo. Wa yuthbitu ma yashau minha, na anathibitisha anataka katika hayo. Wa indahu lawhul mahfudh, yeye ndio mwenye lawhul mahfudh, huko ambapo kila kitu kimetoka huko ndio yeye na yeye miliki ni yeye. Fahuwa marji'u kullu dhalika, fahuwa marji'u kulli dhalika, na yeye ndio marji'u kila kitu. Wama yadhharu min mahwin, yanayodhihiri katika kufutwa, au ithbat mutabiq lima huwa fihi, au kuthibitisha ambalo mutabiq lima huwa fihi, na ulikuwa sambamba na kile ambacho tayari kipo. Hiyo yote ni mamlaka yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tunaendelea na aya hizi akimrejea tena Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuhitimisha sura hii, anamwambia hivi: wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum au natawaffayannaka fa innama alayka albalaghu wa alayna alhisab. Wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum. Hapa kuna sharti, ikiwa tutakuonesha wewe baadhi ya yale ambayo sisi tumewaahidi. Jawabu mahadhuf, jawabu mahadhuf, lakini inafahamika kwa jaul aya. Ikiwa tutakuonesha wewe baadhi ya yale ambayo sisi tunawaahidi, yepi? Adhabu hapa duniani kabla ya akhera, na adhabu huko akhera. Kama tutakuonesha wewe Muhammad ukaona, jawabu limeondoshwa. Bila shaka ungeumizwa, ungesononeka na mfano kama huo. Ikiwa tutakuonesha sisi baadhi ya yale ambayo sisi tunawaahidi, ambayo inaahidiwa haya ni miongoni mwa adhabu duniani na akhera, basi ungesononeka sana, ungehuzunika sana na mfano kama huo. Au natawafayannaka, au tukakufisha wewe kabla ya kuona hiyo adhabu. Fa innama alayka albalagh, basi tambua wewe Muhammad, kazi yako moja tu, wajibu wako ni kufikisha tu, mengine yote si wajibu wako. Does matter. Fa innama alayka albalagh, wajibu wako ni kufikisha. Wa alaina alhisabu, na sisi wajibu wetu ku count, sisi kuyajua yako na kulipa kwa mujibu ulivyofanya ndio wajibu wetu. Lakini wewe Muhammad, kazi yako ni kufikisha tu. Kafanya hili hajafanya hili, wewe si wajibu wako. Hesabu ni yetu sisi, kwamba huyu kafanya hivi na hivi na hivi, hili silo, hili ndilo, sisi hakuna jingine. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala, na Allah ametueleza mengi sana kwenye Qur'ani kuhusiana na kadhia hizi. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar. Maana wewe kumbusha, huna uwezo wa kuwateza nguvu hawa kwamba waamini. Wewe fikisha tu, atakaye kataa ataadhibiwa na Allah adhabu isiyomithilika. Allah ndo atakayetoa adhabu kwao. Inna alaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Hao wote kwetu ndo marejeo, sisi ndo tutakao account, hakuna mwingine yote. Huyo ni Allah anayesema ndani ya Qur'ani, kitabu cha Allah hichi, si mwingine yote. Wajibu wako fikisha tu wewe. Mahesabu ni yetu sisi. Nani kapatia nikakosea ni sisi. Usiumize kichwa, usiumize akili yako, huyu vipi, huyu vipi. We umiza kichwa kwamba mbona hanielewi huyu, akuelewe, upate na wewe faida kubwa na yeye apate faida kubwa. Lakini ndivyo sivyo, huingii kwenye moyo wewe ukajua kwenye moyo likoje, hilo sijua wewe, si kazi yako. Hesabuhum ala Allah, hesabu yao iko kwa nani? Kwa Allah. Allah ndo anajua hii amali kaifanya ndivyo, anajua kutoka chimbuko la moyo, wewe hujui. Fikisha tu ujumbe. Wa in arainaka ayuha nabii, ikiwa takuonesha wewe Mtume Muhammad sallama, baadha ma naiduhum min adhabin, baadhi tunawaahidi wao miongoni mwa adhabu, kabla mautika, kabla kufa kwako, fadhalika ilaina, hilo ni kwetu sisi. Wa in amitnaka, ikiwa tutakufisha wewe, amatnaka, kama tutakufisha wewe, kabla an nuriyaka iyahu, kabla kuonesha hayo, falaisa alaika illa tablighu ma amarnaka bitablighihi, hauna wewe isipokuwa kufikisha yale ambayo sisi tumekuamsha uyafikishe basi. Walaysa alaika mujazatihim, wewe si wajibu wako kuwalipa wao, wala muhasabati, wala kuwahesabu. Fadhalika alaina, hilo ni wajibu wetu sisi. Wewe huna jukumu hilo, kazi yako ni kufikisha tu. Allah sasa anasema akimliwaza Mtume Muhammad salama, lakini akiwataka zaidi wale wapinzani wake waelewe, wasome, wajifunze kupitia kwa wenzi wao waliofanya jeuri kama hizi kwa mitume na yaliyowakuta, wajifunze kwao. Allah anasema awa lam yarau, hivyo hawaoni, man hum alkufar wa mashbahahum, makafiri wapinzani wote na mfano wao, hawaoni anna na'til arda, kwamba sisi tunaiendea ardhi, nanqusuha min atrafiha, tunaipunguza ardhi kwenye ncha zake, pembeni mwake tunaipunguza. Hawaoni? Muislamu usipate tabu, afikiri sana ardhi ipi vipi tunaipunguza. Ingawa Qur'an maneno ya Allah ambaye yanasambaa katika kona zote, lakini hapa tukitaka tujue tafsiri halisi, angalia unakotoka, ulipo na unakoelekea, nini madhumuni. Wanachuoni wanafasiri, awalam yarau anna nati al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivyo hawaoni kwamba sisi tunaiendea ardhi na tunapunguza pembezoni mwake. Ardhu maana ardhul kufari. Angalieni maeneo yote ambao walikuwa makafiri wameshamiri, wamekaa, mitume wakawafikia wao kuelekeza, walipokataa nini kimetokezea? Wa amma adun fauliku bitaghiya wa amma thamudu fauliku birihin sarsarin, umevuma kwa muda masiku 7 na mchana wake na michana 8. Tamaki fahal tara lahu min baqiya, je, unaona kuna yote aliyobakia? Ardhul kufari, tumeendea tukapunguza watu wakafa katika maeneo hayo. Kupunguza watu, kuondosha maeneo hayo, maanake ardhi imekosa watu wa kuishi, haimarishi maeneo hayo, imepungua ardhi kwa sababu ya kuondoshwa wale makufari katika maeneo hayo. Hawaoni, hawasomi. Tumefanya haya mara ngapi?
Kwa Nabii Nuh ilikuwaje? Na mitume waliofuata ilikuwaje? Watu wameteketezwa, wameondoka. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhabihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Hawaogopi mwisho wake itakuwa nini? Hawaoni hilo wakajifunza watu. Hata zama za leo inatokezea mara moja moja, Allah tabaraka wa taala, bado watu wanateketezwa katika maeneo yao. Tsunami ilivyojitokeza, watu wameteketea, wamekwenda nini ile? Waona bure bure tu basi. Ni hilaki ya Allah. Soma tarehe, ilikuwaje wakaangamizwa wale? Kuna nini? Hawaoni? Awalam yarau anna nati al-ardha nanqusuha min atrafiha. Wallahu, angalia sasa, wallahu yahkumu, Allah ndo anayefanya maamuzi, la muaqiba lihukmi. Wallahi, wallahi hakuna wa kuzuia maamuzi Allah atakayopitisha. Fala radda liqadaihi, Allah akiamua hakuna kidudu mtu vyovyote awavyo, ana yake aliyetengeneza aliandaa ili yawe hii izuilike, hakuna wa kuzuia. La muaqiba lihukmi, hakuna wa kuwa mbadala akazuia maamuzi ya Allah. Yani atokezee mtu akaja nyuma ya Allah akasema akazuia, hakuna hilo. Wa huwa sariul hisab, na ni mwepesi wa kuhesabu, kucount, haimshindi hesabu hata mara moja. Wewe binadamu unaweza kushinda hesabu kwa watu wako, lakini Allah haimshindi, sariul hisab. Awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkum la mu'aqqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab. Awalam yushahid haula'i al-kufar, hivyo hawaoni hawa makafiri, hawaoni hawa makafiri. Anna na'ti ardha al-kuffar, sisi tunaendea ardhi ya makafiri, ardha al-kufri, ardhi ya wale ambao wamekufuru. Nanqusuha min atrafiha, sisi tunapunguza katika maeneo yao. Yani subhanallah, wana nguvu kubwa, tunaondosha nguvu katika maeneo yenye nguvu. Binashri lislami, kwa kueneza Uislamu. Ukienea Uislamu eneo hilo, maana nguvu ya makafiri inapungua. Wa fathi almuslimina laha, na ardhi hiyo sasa inakuwa ni ukombozi kwa ajili ya Uislamu kwenye ardhi hiyo, kwa sababu ukienea Uislamu na maana Waislamu ndio wanapata faida, makafiri wanakuwa wanakosa nguvu katika eneo hilo, nguvu inakuwa ni nguvu ya Uislamu. Wallahu yahkumu wa yaqdi, Allah ndo anayehukumu na ndio anayehukumu na ndiye anayefanya maamuzi, hakuna mwingine. Bima yashau min ibadihi, anayataka kwa waja wake, baina ibadihi, baina ya waja wake. La wala ahada yataakabu hukmahu, hakuna yote ambaye anaweza akapinga hukumu yake. Binaqdi, kwa kuitengua au taghairi au kubadilisha au tabili au kuigeuza, hakuna. Wa subhanahu sariul hisab, ni Allah tabaraka wa taala ni mwepesi wa kuhesabu. Yuhasibu alawwalina, anawahesabu watu wa mwanzo, wal akhirina, watu wa mwisho, fi yaumin wahid, wote hao anawahesabu kwa siku moja tu. Kwa hiyo sariul hisab, mwepesi wa kuhesabu, haimshindi hesabu. Wa mwanzo na wa mwisho, wote hao wanahesabiwa kwa siku moja tu, fi yaumin wahid, bas kazi ishamalizika. Waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jamia. Waqad makara alladhina min qablihim, na kwa hakika walipanga njama waliopita kabla yao, kwa wao njama mbaya, kuzuia kheri na kutaka shari enee dhidi ya mitume wake Allah. Wakati huo hawajui. Falillahi almakru jamia, vitimbi vyote ni vya Allah. Kwa maana ipi? Wewe unapanga, kabla ya kupanga inajulikana utapanga. Nani mmiliki wa vitimbi hivyo vyako? Ni mwenyewe Mola. Wewe mwenyewe ni wa Mungu, ndio umeumbwa na Mungu, afu unapanga wewe. Wenyewe umemilikiwa tu. Utekelezi la Allah take kwa mutekeleze, akitaka utekelezi. Panga Unajulikana kwa umepanga na kuna kitu fulani, wewe si mmiliki, wewe unaachiwa tu kwa hekima maalum. Basi wakuzuia hicho unachokipanga ni mwenyewe Allah. Kwa falmakru lillahi, falmakru falillahi almakru jamia. Unaona sasa, falillahi almakru jamia, kuonesha Muislamu siumbe, Muislamu siumbishwe. Falillahi, habari imetangulia, mubtada imechelewa, kuonesha kwamba hakuna namna, ni hivyo tu. Kafiri hapangi, mpango yake inajulikana wazi kwamba itapangwa na itakuwa katika hali hii, na haitekelezeki ila Allah hataki itekelezeke. Kupangua ni kwake yeye mwenye Allah tabaraka wa taala, na haimshindi. Ndio maana falillahi almakru jamia, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Yaalam, angalia sasa sherehe hiyo, anajua Allah ma taksibu kullu nafsin, kila ambacho nafsi na kichuma Allah anajua, anatambua Allah. Wasayalamu alkuffaru liman uqba dari, na watatambua makafiri nani atakayepata mwisho mwema, nani atakayepata nyumba bora ya mwisho, nani atakayepata timu nzuri, nani watatambua makafiri. Sasa hivi wanaonekana hawajui kitu, wamezugwa tu na ile matamanio yao, hawajui chochote, wanaenda tu, lakini watajua. Kwa nini falillahi makru jamia ya'lamu ma taksibu kullu nafsin? Kwa sababu Allah anajua kila ambacho nafsi inakichuma, inakitengeneza, inakiandaa. Allah anatambua, anakijua before. Wasayalamu alkuffaru, na watakuja kutambua makafiri, liman uquba dari, ni ya nani nyumba ya kheri ya mwisho, ni ya nani mwisho mwema utampata nani? Sehemu nzuri ya kukaa ya mwisho ya nyumba atakaa nani? Watakuja kutambua makafiri hiyo. Wayaqulu alladhina kafaru, na wanasema wale waliokufuru, lasta mursala, wewe Muhammad si mtume uliotumwa wewe. Wanasema neno hayo. Wayaqulu alladhina kafaru, wanasema wale ambao wamekufuru, lasta mursala, wewe si mtume uliotumwa, hujatumwa. Qul, waambie, kafa billahi shahidan baini wa bainakum, atosha Allah kwamba ni shahidi kwangu mimi na kwenu nyinyi. Vipi kwenu nyinyi, vipi kwangu mimi? Kwamba nyinyi mna taarifa sahihi kwenye vitabu vyenu kwamba mimi nakuja nataletwa, taarifa hizo mnazo. Kwa hivyo Allah ndio aliyekupeni, Allah ndio alinituma mimi kwa niwe mtume. Kwa hiyo mimi shahidi wangu ni Allah na nyinyi shahidi wenu Allah. Anajua Allah kwamba mimi nimetumwa kwa ni mtume. Kafa billahi shahidan baini wa bainakum, atosha Allah kuwa ni shahidi baina yangu mimi na baina yenu nyinyi. Taarifa mnazo vizuri, mnapiga kitu gani? Waman indahu ilmu kitabi, na ndiye ambaye anayo ilmu ya kitabu. Hiyo Taurati iliyopewa Injili, elimu yake mwenyewe Allah. Kuna amesema umo kitu gani unachopinga wewe? Wakadi makarat al-umamu asabika bi anbiyaiha, walipanga nyumati zilizopita vitimbi vibaya kwa mitume wao. Wakadat lahum, na vitimbi hivyo vilikaribia kuwaangamiza wao, kuwateketeza wao. Wamepanga vitimbi vyao. Wakadat lahum, vitimbi hivyo vimekaribia kuwahilikisha wao. Wakadhabu bima jao bih, wakakanusha na kupinga mambo wamekuja nayo mitume yao. Famadha faalu bitadbirihim lahum, nini ambacho wamefanya kwa mpango yao hao kwa ajili ya hao na mitume. Famadha faalu bitadbirihim lahum, nini walichokifanya kwa mipango yao hiyo kwa dhidi ya mitume. Allah kawafanya nini? Au wao vitu vyao vimefanya nini kwao? Walipanga mangapi? Angalia tu Al-Kaaba ilipangwa ifanye nini? Walipanga jamaa nini kabla mtume kuzaliwa? Lakini Allah ametengwa vitimbi vyao. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakujalia vile vitimbi vyao ni vyenye kupotea, manake tija haikupatikana, lengo lao likufikiwa. Na hawa wajiulize hilo, la shay'a, hakuna chochote kilichoweza kutokea. Lianna tadbira.
Lianna tadbira alfa'il huwa tadbiru, subhanallah, la shay'a lianna tadbir, hakuna ambacho kimetokezea. Lianna tadbir, kwani mwenye kuendesha mambo. Tadbir alfa'il, hapo hiyo tadbir hiyo ya mwanzo haina alif lam. Tadbir alfa'il huwa tadbiru llahi la ghaira, kwani muendesha mambo hasa ni mwenyewe Allah tabaraka wa taala, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Kama anahu subhanahu wa ta'ala alladhi ya'lamu jamia amali alhalqi kullihim, kama ilivyokuwa Allah yeye ndo anajua matendo ya viumbe wote, anajua Allah, hakuna mwingine. Wala yakhfa alayhi shay'un minha, hakuna chochote kinachofichikana kwake yeye, kwa viumbe hakuna. La yakhfa alayhi shay'un minha, hakuna chochote ambacho kinachofichikana kwa Allah katika matendo hayo ya viumbe, hakuna. Wa indaidhin, kwa ajili wakati huo sasa, sayalamu haulai almukadhibuna, watajua hawa wote waliopinga. Kam kanu mukhtiina fi adami aliman billahi, wangapi walikuwa wanakosea kwa kutokuamini, kwa kukosekana imani ya kuamini Allah tabaraka wa taala. Wa kam kana almu'minuna musibina, na wangapi waamini ambao walikuwa wamesibu, wao walikuwa wangapi walikuwa wamekosea na wangapi walikuwa wamesibu katika waumini. Fahazu bidhalika aljanna wal aqiba alhasana, kwa hivyo wao sasa wakapata, wakastahili kupata kwa hayo, kwa kusibu kwao wakapata pepo, wal aqibata alhasana, na ikawa sababu ya kupata mwisho mwema. Mwisho mwema wa nyumba nzuri ni kwa hao waumini ambao wamesibu na kupatia kile ambacho wao walikuwa wamekiamini. Wayaqul ladhina kafaru lasta ya Muhammad mursalan min Allah, wanasema wale waliokufuru ya kwamba wewe Muhammad siwe wewe hujatumwa kutoka kwa Allah bwana. Qul lahum, wajibu ayuha rasul, wewe mtume, kafa bila shahidan, atosha Allah kwamba ni shahidi, baini wa bainakum, kwangu mimi na kwenu nyinyi, ala anni mursalun min rabbi, kwa mimi nimetumwa kutoka kwa Mola wangu Allah ile kuja kwenu nyinyi. Wa man indahu ilmu alkitabi, na yule ambaye kwake ndo kuna elimu ya kitabu, ikiwa Taurati, Injili, yeye ndo ameteremsha ilmu. Wa man indahu ilmun, wa man indahu ilmu min alkutubi samawi, yeye ambaye ana elimu ya vitabu vitokavyo mbinguni, allati jaa fiha nati, ndani ya vitabu hivyo sifa zangu zimekuja. Wa man kana Allahu shahidan bisidqi, na yule ambaye Allah amekuwa shahidi kwa ukweli wake aliyokuwa nao, fahal fala yadhurruhu takdhibu man kadhaba, yule yote yule ambaye ikiwa Allah anathibitisha ukweli wake, Allah ndo shahidi, basi elewa kwamba hakuna dhara kwa uongo wa mwenye kukadhibisha. Atakavyosema kiasi gani, madhali Allah amethibitisha kama hivi ndivyo, basi hakuna dhara ya uongo wa mwenye kukadhibisha, haitosibu, hakuna dhara yote. Mafunzo kwa ufupi katika ukurasa wetu huu, min fawaidi alayati, faida za aya hizi, atarghibu fil janna bibayani sifatiha, tunaraghibishwa kwenye pepo kwa kubainisha aina na sifa ya pepo ile ilivyo. Min jariani al-anhar wa daimumati riziki wa dhilli, kupita mito katika pepo hiyo na kudumu kwa riziki na kivuli kabelele, tunabainishiwa hiyo. Lakini pia tumeonyeshwa katika aya hizi khuturatu itibai hawa, hatari ya kufuata matamanio baada urudi ilmi, baada ya kujua na elimu, wa anahu min asbabi adhabillahi, na hii ni miongoni mwa asbabu za kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Bayanu anna rusula basharun, mitume wote ni binadamu, tunabainisha mitume wote ni binadamu. Lahum azwajun wa dhurriyatu, wanawake na wana watoto. Wa anna nabiyana Muhammad sallam alaysa bid'an bainahum, na mtume wetu Muhammad sallam si kiroja kwa wao baina yao, kwa sababu yeye kama walivyokuwa hao walikuwa na wake na naye pia alikuwa na wake, walikuwa na watoto, yeye pia na watoto. Kwa hiyo si kiroja kwamba mtume kwani aoe kwani wana watoto. Faqad kana mumathilan lahum fi dhalika, kwani yeye amekuwa anafanana wao katika hilo. Mwanadamu ana wake ana watoto, na wao walikuwa ni binadamu, wanawake na watoto. Mitume walipita kabla yao na wale wanaoamini. Vipi leo waje wampinge Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Waislamu, Qur'ani ni kitabu kinachotenganisha baina ya haki na batil, ni hoja madhubuti kwako wewe, ndiyo nguvu yetu mimi na wewe kwa Mola mtukufu. Tushikamane na Qur'ani kwa kuisoma na kuijua na kuifuatilia na kuiheshimu na kupambika na tabia ya Qur'ani.
Tufike hapa inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.